Jana tulikusomea ujumbe wa Wema Sepetu akimwomba msamaha Idris Sultan kwa kushindwa kuhudhuria kwenye uzinduzi wa viatu vyake ambavyo vinaitwa Sultan X Foreman. Lakini inaonekana kwamba ujumbe huo pamoja na kupostiwa mara mbili na kuweka picha nyingine tena, lakini bado Idris anaonekana kwamba hajaurudisha moyo wake kwa Wema, ni kama vile bado amekaza, hataki kumsamehe. So Wema ilibidi baada ya kuona kwamba jamaa anampuuzia, ikabidi aingie tena kwenye sehemu ya comments katika post ya Idris na akawa ameandika ujumbe huu hapa.
I'm truly sorry. Nimesema ukweli wangu, sina amani ya moyo. Na kuomba na kuomba na kuomba baba, I am deeply sorry. Basi bora hata upokee simu and say nothing. Kinachoniuma ni kwamba najua nimekosa. I'm not okay at all.
Bila kusahau kwamba mashabiki wa Wema pia wanamsaidia kumwombea msamaha kwa Idris, wakimsihi msamehe na vitu kama hivyo. Lakini the most interesting thing, kitu ambacho kinafurahisha zaidi katika drama hii tena sasa hivi imehamia kwa msichana mwingine kabisa ambaye kwa watu ambao wana macho ya ziada ndio wamegundua. Msichana huyu anaitwa Maria na ni msichana ambaye anafanya biashara na kaa China, Uingereza pamoja na Dubai, lakini jina lake analotumia katika Instagram ni Travel with the Draws. So huyu ni msichana ambaye inaonekana kwamba wanafahamiana vizuri sana na Idris Sultan. Kwenye hiyo posti alicomment kama kusifia hivi viatu vya Idris. Hivi ndivyo alivyoandika.
Sexy, beautiful, gorgeous, in love with your shoe, casually posing behind you. Guess you look average as well.
Idris akawa amemjibu, don't get cute with me, you know you miss me, shut up, I don't like your eyes and your vocabulary, as if. Akaweka katika mabano. Yule msichana akarudi tena, na mara hii akarudi kwa maneno ambayo yameonyesha kabisa hawa watu wawili wamewahi kukutana, kama sio kukutana basi wamewahi kuwa wapenzi na unajua walichokifanya. Katika huu ujumbe akasema,
I do miss you leaving your light on in your bathroom whilst you're scrolling through your phone in bed. The painting you have left on the floor, no matter how many times I tell you to hang it. The Quran you have on your table, dust accumulated, but miss you, no way.
anamaanisha kwamba namisi kuondoka nikiwa nimeacha taa za bafuni zikiwaka, huku ukipitia simu yako, mchoro uliouacha chini ya sakafu, haijalishi mara ngapi nimekuambia uweke ukutani, Koran ulioiacha juu ya meza yako ikiwa na vumbi, lakini nakumisi hakuna. Hicho ndicho amemaanisha. Ujumbe huu unamaanisha kwamba Maria ameshawahi kuenda katika chumba ambacho Idris anaishi ama katika nyumba anayoishi, na hayo aliyoyasema yanaonyesha kabisa ni kwamba aliwahi kuwa mpenzi wake kwa hiki ambacho amekiandika, au sio? Idris akarudi naye pia akajibu akamwambia, today is Eid, so I won't say anything bad about your dimwit persona. Hapa Idris alimind kidogo akisema leo ni Eid, kwa hiyo sitasema chochote kibaya kuhusiana na tabia yako ya kijinga. Hiyo haijamzuia Maria kumwaga mchele mwingine mbele ya kuku wengi, alisema,
Anything bad? You know you adore everything about me. I'm just too adorable, you see. Get your ass in England ASAP. You got till next summer or I will come to Tanzania again and drown you in Mbezi Beach.
akimaanisha kwamba kuna kitu chochote kibaya. Unajua unapenda kila kitu kuhusu mimi. Mimi ni mzuri sana. Njoo Uingereza mara moja, nakupa hadi kiangazi kijacho, ama nitakuja tena Tanzania na kukuzamisha Mbezi Beach. Hapo Idris hajajibu tena, lakini sisi tumekwisha pata jibu kwamba huenda Maria aliwahi kuwa mpenzi wake na Idris Sultan, na sasa pengine haya mambo haya maongezi ambayo yanaendelea, bila shaka kama Wema Sepetu akiyaona na wanaelekea kurudiana tena, huenda Maria akawa amekiwekea kitumbua mchanga. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na drama yote hii inayoendelea kati ya Wema Sepetu na Idris Sultan, lakini pia picha ambayo limeanza tena kati ya Maria ambaye anaonekana kumjua vyema kabisa Idris na anajua kila kona ya chumba chake mpaka bafuni? Wewe una mtazamo gani? Kama ndio umekuja kwa mara ya kwanza hapa SNS, basi usisahau kubofya button ya subscribe ili uwe karibu zaidi na SNS.